Gani utaniua ndugu zangu.
Hakuna ndugu yako hapa. Ndugu yako ako wapi?
Sirefu tena watoto.
Huku mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi?
Twende. Twende toto.
Eti nimepasua macho.
Na hujapasuliwa. Chapa! Chapa eh! Chapa! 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 Tandika!
Yes. Hello guys, this is Oman Dangulo Official. Yeah. Guys, imekuwa wanasemanga so long ama long time ama inakuanga nini?
Long time.
Long time no seen guys. Yeah, tuko hapa, tuko kando ya ufuo wa bahari. As you can see kuna mavuvu mingi. Ni upepo wa bahari ama wanasemanga aje?
Upepo wa bahari.
Upepo wa bahari. So guys, is Oman Dangulo Official. Hope mko poa, hope mko fiti. Pia mimi nimewamiss manze. Kama umenimiss sema hapo chini. Sema tu hi. Kama umenimiss just say hi. So guys, tuko na kazi kubwa sana imetuleta huku. Ni upande wa coast. Hata waambia ni wapi. Hata waambia ni wapi. Bora mkiona Manucho unajua tumefika coast. As many of you mnajua Manucho. Many of you mnajua Manucho ni nani, yeye amekuwa akitusaidia sana hizo nyakati za nyuma zenye tumesumbuliwa sana na mtu fulani. Sitaki kumtaja jina, tumesumbuliwa sana na mtu fulani. So tupo hapa, tumeitwa huku, hatujui huku vizuri, sisi ni wageni. Hata Manucho ni mgeni, hata kama sijui ni wa coast kule upande wa Malindi, wewe huku ni mgeni.
Lakini huko mgeni, unajua huko Coast kuna sehemu nyingi. Kwa
Coast ni sehemu nyingi. Kama huku Lamu,
hivyo huwezi kwa huko ukasema uko kwenu.
huwezi sema uko wapi, yeah.
Kwa hivyo ukitembea ndo utajua Coast iko vipi.
Kabisa.
Kwa hivyo guys, tunguja huku, tunguja vipi sisi tunaona kuna shida huku, tumesikia kuja kuangalia masuala yanaendelea, kusaidia watu guys. Kwa hivyo sauti kukosekana ni venye kuna baridi.
Kuna upepo wa bahari guys. Yeah. So guys, let me tell you. Tuko na umbea. Na hiyo umbea tunataka at least tufanye kitu ama tufuatilie story. Nadhani tumeitiwa huku. I don't know the real story, lakini nimeelezelezewa tu kidogo kuhusu the kumekuwa na mambo kadhaa yamekuwa yakitokea huku. So tunataka tuende tuone ni kunaendelea vipi ama kuko vipi ama ni nini kinaendelea katika hiki kijiji, kwa sababu mambo tumesikia inaendelea si mambo mazuri na ni mambo yenye inafaa wanasemanga tuizime kabisa kwa tuwasaidie, yeah, wanahitaji kusaidiwa.
Tuwasaidie, tufuatilie wanapata shida.
So nyuma ya kamera kuna man Solomon, Mr. Solomon Official. Solomon, unaweza peana hapo nini kidogo, ukuje usalimie your fans. Yeah, if you know Solomon, tupo naye, mpe tu jinsi na ambavyo ilivyo pia yeye. So guys, manze, before kabla tunangoja Solomon, guys, please share, share, share. Solomon, harakisha, harakisha juu ya time. Share, share this live. Oh, not live. Share this video guys. Yeah, share this video. Share this video. Nasema share this video and remember to subscribe. Go road to 50K. Yeah.
Yes, hello family, hello members, hello my people. Yeah, is your man here Solo. Niliwaambia from now we have work to do. We have something to do.
Kazi ziko.
Kazi ni mob. Na Tumekuwa tukiorganize as a team na tumepata the first mission ndo, oh. Tumepata the first mission ndo tumekuja kuangalia venye itakuwa. Naona tuko side za coast. Ni Ivory Coast ama ni wapi? Tuko coast region, tuko coast region, but we can't mention the exact place yenye tuko.
Wasijali.
Hatuwezi mention the place yenye tuko because of our safetyness and maybe 1 2 3. So stay tuned guys from now, na mtuombee jo, at least hii ngori yenye iko mbele tukam tu overcome na tumalize shughuli.
Na watu ombe. Kabisa.
Na we have faith we are going to do something and we are going to change something maybe from today, maybe na siku za hapo mbeleni yenye Mungu atakuwa amepanga. So guys, stay tuned manze. Tuko live channel, I think zimerudi zote na mtakuwa mnapata update daily starting from today. So don't miss, ring the bell, ring the notification bell, ndo any update ikiingia unasikia imeringwa simu yako umeipata na unajua nini inaendelea. Tufuatilie this thing. Unajua tukiwa pamoja kuna like, unajua the more tuna work pamoja guys, tunaonanga kuna ile nika the story short.
Cut the story short.
Okay, ile time tuna work pamoja ile unaonanga kuna hiyo ushirikiano. Mali kuna ushirikiano kuna kuwaga na mafanikio ama aje? Yeah, hivyo. So sitaenda kwa story mingi because of time, na pia mali tumetoka na mali tutarudi bado ni far, si hapa karibu. So stay tuned guys, msikose kusubscribe.
Ni subscribe.
Eh?
Guys, msikose kusubscribe kwa channel yake.
Kusubscribe.
Anajiita Solomon Official.
Solomo, si Solomon.
Mr. Solomon.
Solomo Official.
Solomo Official.
So stay tuned guys.
So guys, kuna mzee huku ametualika huku. So nadhani hata niko kwa the same location. The location inafaa kuwa huko. Nadhani na huku juu. Na kunatoka makelele huku. So itabidi tuende, si ndio?
Tukamsikize kama alikuwa anatuambia nini.
Yeah, so guys manze, guys. Tuwekeni kwa maombi sana. Tuwekeni kwa maombi sana. Put us in prayers, msituache. Remember us in prayers. Alisema na karibu na around you.
Tuachie hapo ingia hapo kwa.
Huo nini? So guys, wacha tu Manucho, unajua ndio unaweza elewana na wanasema ni wanini, watu wa kutoka hii tribe yenyu. Wewe ni tribe gani?
Kwa mimi si mchonyi mimi.
Ni watu wa kwenyu. Hebu nenda kule uangalie kama enda ulize mzee Ali.
Niangalie nilizea mzali.
Enda ulize mzee Ali. Na niko hapa.
Sasa si nitakupata hapo.
Ingia tu. Sijui ni wapi, sijui ni place gani.
Tuachie hapa, sitakosea, nikipata mtu nitaulizia.
Hebu harakisha basi. Harakisha. So guys, wacha Manu ende angalie because pia hatuwezi tuangukia kwa wenyewe hivi ama hatuwezi tukua tunaenda kwa wenyewe. Wacha Manu angalie. Manu harakisha. Uliza mtu yote kule. Acha niongee Kiswahili basi sanifu pia nami niwe msanifu. Au vipi Top Soda? Naweza niita karoti ya ushago? Au we guys, hatuko wengi sana, tuko mimi Solomon cameraman na Mr. Hata ni kama ni huko ama ni. Juu alisema kwa ufuo wa bahari hapo na hapo. So guys, mimi naomba tu tuombeeni tu sana, tuombeeni tu sana mambo yetu yawe mazuri. Tuombeeni tu sana kila kitu kiwe kizuri. Hata Mano na Twitter. Kuje. Atuende twende. Umefaulu?
Ushapata mzali.
Ah, vipi anko?
Salama kabisa.
Ah, mimi ndio huyu sasa nimefika.
Habari za masiku, karibuni sana.
Mzuri sana.
Watu wakungojea kwa hamu na gamu.
Tumefika.
Karibu sana.
Tumefika.
Karibu kijijini kwangu pale.
So guys, kidogo tu. Niko na, unajua kazi zangu za mimi wanafanya, lazima nitumie kamera ndio at least hata umenijua kupitia kwa mitandao, si ndio?
Internet. Kweli.
So you can greet them, waambie nini, nimeshawaeleza jina ni Mzee Ali ama ile ni la mitandao tu.
Ndio la Mzee Ali, ndio jina langu.
Oh. So okay, waeleze. Wewe ndio mwenye huku, wewe ndio mzee wa kijiji ama
Mimi ndo mzee wa kijiji. Kijiji hichi mnachokiona hapa.
Mbona ukai mzee baba?
Mimi mzee. Mimi ndo mzee wa kijiji wa hapa kijijini. Kwa hivyo vijana mmekuja, karibuni sana. Tuko na kero letu la hapa kijijini. Hapa kijijini kuna watoto wanabakwa ovyo ovyo na kutupa kwa bahari.
Okay, tuende tukae chini at least tueleze.
Kwa hivyo karibuni sana tuweze kukaa tujadiliane, tujue tutasaidika vipi. Karibuni wageni.
Sawa. Nashukuru, nashukuru, nashukuru Mzee Ali.
Asante mzee.
Naweza kuita baba?
Baba Ali.
Baba Ali.
Kabisa kabisa.
Mzee Ali. Okay, sisi imekuwa safari mrefu.
Karibuni sana.
So guys, remember to subscribe, remember to subscribe, subscribe, subscribe. Inaitwanga subscribe. Fanya ile kitu inaitwa subscribe. We? Sema kazi ipo.
Karibuni sana.
Sasa ni mko poa? Hello, sasa uko poa?
Hapa ndo pazuri.
Hapa pako poa? Sisi hata tunaweza kaa, wewe ndio mzee, unaweza, sisi tunaweza simama, sisi ni vijana barubaru. Manu, wewe ndio mzee kwa hii nini? Kwa hii group yetu.
Sasa mzee wetu.
Haya, karibuni, karibuni.
Wewe ndio mzee kwa hii.
Kwa mtaka mzee wangu aketi kwanza mzee wangu.
Karibuni sana.
Okay, naona watu wako busy busy huku. So, my cameraman mtanipa tu angle mzuri ya jinsi ya kupata kuzungumza na mzee hapa. Cha kwanza, jambo la kwanza, naitwa Brandon. Jina langu, jina la kazi ni Dangulo, Dangulo Official. Na nashukuru sana kwa kutuita huku. Tumeitikia wito wenyu kuja kuwasikiza, kuja kuona kile ambacho kinawahusu ama kina wanasemangaje? Kinaendelea, si ndio?
Kinaendelea.
So ningependa tu unieleze ama dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Selina.
Selina.
Karibu.
By the way, nishaiongea nawe kwa simu, si ndio?
Karibuni sana.
Oh. So tumekuja, so sijui ni nini kinaendelea.
Kero za hapa kijijini kwetu ni watoto wadogo kubakwa.
Hebu ngoja. Watoto wadogo kubakwa
Watoto wa kike.
au wa kike?
Wa kike. Wanabakwa na yule mbakaji bado hatujamjua ni nani.
Kwa sasa kumekuwa na issue za kubaka watoto.
Ishu za kubaka watoto zinaendelea zaidi sana. Ndio tukatafuta tukapewa namba na watu wazima ambao ni watoto wakatuletea vijana kama huyo ali hapa, akatuletea namba tukaweza kuwasiliana na huyo.
Manu alinieleza ya kwamba mlimtafuta juu mlijua ya kwamba ako sehemu za Mombasa au sehemu za Coast juu yeye hukaa sana Malindi. So bila alinipigia akanieleza ya kwamba kuna watu wanataka kuzungumza nawe na wanataka uwasaidie. Unaona? So ndio maana nikamuuliza kwanza ni watu wazuri because unajua kabla uende mahali ni lazima ujue ni nani unaenda kukutana naye au ni nani unaenda kukumbana naye, si ndio?
Lazima ujue. Ni kweli kabisa.
So nikamueleza okay, ni sawa, we chunguza kwanza kama ni watu wazuri ndio tuje tu tujadiliane jinsi ya kusaidiana.
Mimi ndo mzee wa nyumba kumi na mimi ndo nilikuita mimi.
Oh, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Kwa hivyo karibu.
Niko na vijana wangu hapo juu siwezi tembea peke yangu.
Ni kweli.
Niko na vijana wangu hapo. Yule mrefu anaitwa Solomon, yule mwingine ni David. Yeah.
Karibuni.
Okay, so sasa si mimi ningependa tu mnieleze because hata hatutaki kupoteza muda.
Aha.
Ningependa tu mnieleze ni nini haswa kimekuwa kikiwa. Juu umeniambia mambo na kubaka, ilianza lini?
Ina kama almost kama wiki 2 hivi.
Oh, wiki 2. Na mnajuaje mtoto amebakwa ama mnajuaje amebakwa?
Tunafuatilia, tukifuatilia unakuta kupata mtoto yuko peke yake baharini, jamaa ashakimbia, unasikia
Wanaenda kutoka baharini.
Ako peke yake amemalizwa, ameuliwa ama
manduru. Pengine mtu amemuua, wengine unapata yuko hivyo hivyo tu, ashafanya shughuli zake ameondoka.
kuna wengine wanauliwa? Na dada pia ulinieleza, nakumbuka, si nikwambia, nakumbuka ulinipigia. Ulieleza sijui dadako, sijui amefanyiwa nini ukilia. Ilikuwa kweli?
Ilikuwa ukweli.
Na mlimpata dadako?
Eh, dadangu tulimpata.
Yupo wapi sasa hivi?
Yupo.
Yupo hospitali.
Yuko hospitali.
Mlishikana naye kumpeleka?
Yuko hospitali, anashughulikiwa hospitali sasa hivi.
Oh. Sasa anko, acha mimi nikuite anko.
Eh, si babu.
Acha nimuite anko. So, mi ningependa, okay, ni sawa, mmetuita tuweze kuwasaidia. Mmejipanga vipi?
Kuna vijana ambao tulikuwa tumewapanga tuweze kuweze tushikane kuandamane na wewe tuweze kupatrol, tuweze kusaidiana.
Tuweze kusaidiana.
Aha.
Hatuwezi kukuachia peke yako kwa sababu hapo kijijini hujui watu vizuri.
Siwajui.
Lakini ninapokamata wale vijana ambao ukishikana nao unaweza kuandamana na yule mtu. Huenda tukafanikiwa kumpata.
Na vijana wenyewe wako wapi? Maana tujawaona vijana wenyewe.
Hebu kidogo Manu, najua okay, ni sawa mmepangana na vijana, si ndio?
Eh, eh, eh.
How sure are you ama uko na hakika moja sio moja kati ya hao vijana ndio mbakaji ndio kuja kunini?
Hapana.
Hilo jambo ni kuangalia ni radhi sana.
Salamu.
Shikamoo mzee Ali.
Marhaba, jambo kabisa.
Jambo.
Eh?
Karibu karibu baba, karibu.
Mimi ndo Solomon nimesikia.
Ah, sawa sawa, karibu kabisa.
Vipi mzee?
Karibuni.
Nimeuliza kati ya hao vijana na ambao umesema umewaweka unawaamini 100%?
Nawaamini. Nawaamini kabisa. Nawaamini.
Si vijana hapa kijijini ndo wakachagua.
Ndio maana tukakuita wewe ili wewe uweze kushirikiana nao.
So Solomon, hebu kama. So, hao wanahitaji usaidizi. Na inahitaji, unajua sasa hiki ni kitu ya kujitolea.
Mm.
Si kitu eti yeye mnalipwa ama nini, hii ni kitu ya kujitolea. So the boys wenye mtaita tunakuja kuwasaidia village yao, hatujakuja ili kufanya mambo mengine, si ndio?
Eh,
Mm.
So tungependa iwe kama ni kujitolea, iwe ni kushikana, unaona, wajiamini kama jamii
Kama jamii.
Mm.
ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Ni kweli.
Another thing, kuna kurisk. Huwezi jua huyo mtu amejihami vipi, anaweza kuwa ako na kisu, anaweza kuwa ako na panga, anaweza kuwa ako na bunduki.
Amejihami namna gani? Kabisa kabisa. Mm.
So ni kitu ya kujitolea. So kama vijana wanaweza itwa mahali hapa tuweze kuongelesha, kisha mimi siwezi kosa mpango wa kuweza kushika huyo mtu. Mmesema anashika watoto wadogo wasichana, si ndio?
Mm.
Haya, hapa nimeona kuna watoto. Kuna watoto wengi sana. Tunaweza tumia mbinu ya mtoto mmoja kuweza kumshika. So ningependa kama unaweza ita vijana tuwaone, tuongeleshe, itakuwa vizuri, tuondoke nao.
Ah.
Juu mimi sitaki kutoka huku sana, niko na kazi mingi sana.
Sawa sawa.
Sitaki tuka huku sana.
Hebu vijana wangu njooni mbele nimewaandaa.
Hata ulikuwa umewaita?
Nilikuwa nishawaandaa tayari vijana wangu wa kazi.
Ama?
Njooni njooni.
Oh. Unajua nimeona vijana wanakuja nikashangaa labda.
mko poa?
Poa, salama kabisa.
Na nyinyi mmejiandaa kweli? Mnafaa mkuje na panga, shoka, nini, tunaenda kushika mwizi.
Ah, tuko sawa sisi, tumejitayarisha kabisa,
Eh?
Mko sawa?
tukimshika tuko sawa.
Na vijana wengine wako wapi? Ama ni hawa tu kwani?
Ni hao watatu.
Oh, tuungane tu na wao.
Mm.
So unaitwa nani?
Hamisi.
Messi.
Hamisi.
Hamisi. Jina?
Mimi naitwa Baraka.
Baraka.
Mm.
Mimi naitwa Mofa.
Mofa. Okay, Baraka Mofa. So are you ready to do this?
Yeah.
Mm.
Mko ready?
Tuko tayari.
Sawa. So unajua wanasemanga njia ya kushika, semanga njia ya kushika utumie akili, si ndio?
Mwizi mpaka utumie akili.
Mm.
Wacha tutumie akili kumshika huyu mtu, sawa?
Sawa.
Wacha tujaribu tuone vile tunaweza fanya ili tuweze kumkamata.
Gongamata.
Another thing, nilikueleza kwa simu ya kwamba nikija utayarishe mtoto wa shule.
Eh.
Mm. Cha shule yupo.
Nataka mtoto wa shule.
Yupo.
Eh.
So hatutaweka kwa kamera kitu tunaenda kufanya, lakini nataka tuondoke sasa hivi. Mmesema kwa bahari sana sana ndio pale watoto wanapotea.
Eh, ndio maeneo yake sana hapo.
Na mbona mnajua hivyo na mshaimuona ama mjawahi?
Anaonekana.
Mnamjua sura?
Wanamjua sura.
Tunamjua sura.
Ila ile kumshika mjampata na evidence.
Kumshika ndo bado na evidence. Mpaka lazima mkamate mtu na evidence. Utaweza kumweka ndani.
Nimeelewa. So guys pia tunataka nini advice zenyu hapo hivyo. Manze nataka advice zenyu hapo hivyo pia mshare hii video ifikie everyone mwenye inaweza mfunza hapo nje because hatufanyi tu just for, hatufuatilii tu mastori kadhaa just for kufuatilia story ama just for content.
Tunafuatilia ili iweze kufunza some of the families hapo nje. You can see huyu mtu anasema ni 2 weeks, lakini watoto wamerape na wenye wamemaliza ni wengi. Wanakaribia 10 ama ni ngapi?
Wanakaribia 10.
Wanakaribia. So guys manze, hebu kwanza advice zenyu hapo tunahitaji. Tukiwa tunachomoka hapa hivi, mimi nataka tu tuondoke kutoka hapo. Huyo mtoto mtampanga, ndawaambia vile mtampanga, tufike kule tujue mambo iko vipi, si ndio? Tuunganeni tu. Kuna vitu zingine siwezi fanya, hatuwezi panga kwa kamera because the camera iko na mambo mengi. Nacheki? Lakini pia nataka kujitolea. Juu mtafika huko baba, mnaweza nini? Nataka mjipange hata kama ni miti nini, jipangeni vizuri because hamjui mtu mnaenda hamjui mmejipanga.
Wajua silaha si Wajua mtu anapambana naye amejipanga vipi?
Hamjui mtu mnaenda kukutana naye ni nani, unacheki?
Si pasta mwenye atakutana naye.
So
Ni si pasta mwenye atakutana naye, ni mkora mwenye atakutana naye, jambazi, atakutana naye.
Hamjui wako wangapi. Ona, hamjui wako watu wangapi. Na hata mkimshika ni lazima tujue ako na akina nani nyuma yake. Unacheki? Kuna vitu zingine mtu hawezi fanya peke yake. Unaona? Lazima pia kwa maybe ako na kikosi yake ama ako na nini. Nataka tuifanyie kazi leo na tuimalize leo. Sawa? Inaisha leo. In case tu atokelezee ama atokee. Tunaifanya inaisha leo. Hata nitawapanga, nitajua vile nitawapanga, sawa?
Sawa.
Haya. See guys, so nataka kwanza kuna plan nataka tupange hapa hivi. Nataka tuondoke. Nataka tuondokeni tu. Tuondokeni tu kwanza vile tuko hivi. Twende kule pale mnasema ni kwa beach pale amezoea kunini kuteka nyara watoto ama kuchukua watoto, alafu ndio tuende tupange mpango wetu. Sawa? Tuondokeni tu wote. Madam, sijui ndio utabaki ama nini? Utawezana?
Madam atalinda boma. Atalinda boma.
Eh?
Wacha alinde boma.
Utabaki? Haya.
Tukamshughulikie.
Manucho, cameraman yuko wapi? Cameraman. So guys, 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 guys. Let us go and see. Nyinyi mnasema kuna mwanaume huku ameamua kwa nini? Kuhangaisha watoto wenu.
Haribu sana.
Eh?
Hata
Kwani hawezi enda kutafuta mishangazi?
Amekuwa tisho sana.
Sasa kwa hii beach na vile kuna watu wengi, mtajua aje huyo jamaa?
Leo tutamwekea.
Aya. So guys, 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 remember to subscribe. Remember to subscribe. Remember to subscribe. So cameraman, guys, nataka tuende off camera for 2 minutes. Just only 2 minutes. Off camera nipange pange mipango kadhaa hapa. Just for only 2 minutes and then turejee. Just for only 2 minutes and then turejee. Yes, guys, we are back, we are back. Ilikuwa short break, but we are back, we are back. Like never before. Okay, kuna plan tumefanya, kuna plan tumepanga. It's a good plan tumepanga na itawork. Yeah, tunajua itawork, itawork, itawork. Hapa hivi kwa hii beach kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana. As you can see, cameraman can show them. Watu wetu wako huku ndani. Watu wetu wako huku ndani. Wapanga panga vijana wetu. Kuna plan tumeiweka sawa. Tumekaa hapa for long. Tumekaa hapa for long sana. Tuone mtu akitokea kushika mtoto. Ai. Tuone mna watoto wa shule wamejaa kwa hii beach. Plan iko fiti. So guys manze, remember to subscribe, remember to subscribe. Kumbuka mambo si marahisi. Mambo si mepesi. Yeah, mambo si mepesi. Remember to subscribe. Remember to subscribe. Stop. Subscribe.
Kwa cameraman kaa rada na ule mtu mwenye tumeweka hapo. Huyu baba anaenda wapi? Don't zoom sana. Cameraman, hebu cheza cheza na kamera ukitembea hivyo. Kae karibu na huyu mtu sawa. So guys, cheza cheza hapa. Acha tuplay tuone. Itakuwa vipi? Guys, tuko na kazi mingi by the way. Tuko na kazi mingi sana. Mara kuna madam fulani anajiita Madam Lucy. Amekuwa amesumbua, kuna area ameisumbua sana. Bado tunapalilia huko tunapata. So kuna kazi mingi. Yes, kuna kwa community nilikuwa nimewambia kuhusu Madam Lucy. Lakini hamtaelewa.
Vijana wengine wako wapi?
Vijana ndio wale, vijana wanajipanga na hatuoni mtu yote mwenye anaenda. Hapa ni yule mwenye ako uchi. Tunaweza mng'oa majembe. Tunaweza mng'oa yeye majembe. Mtoto yupo sawa? Mtoto yupo sawa sawa. Cameraman, usijaribu kutoa kamera kwa huyo mtoto. Zunguke tu hapo. So cameraman, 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 cameraman. Let me talk to my people. Let me talk to my people. Wale vijana wetu, kama ni wale na watu wengine.
Yeah.
Ni vijana wetu. So guys, tupeni tu time, tupeni tu time. Cameraman, focus with me please. So guys, let me tell you, in everything that we are doing, manze, we need prayers. Tunahitaji maombi. Kwa kila kitu na ambacho tunafanya tunahitaji maombi. Yeah, because unapata sometimes tuna deal na evil spirit, sometimes tuna deal na evil minds, sometimes tuna deal na watu wenye ndio wanakaa watu wazuri, wanakaa watu wanaeleweka, lakini hawaeleweki kamwe. So we need your prayers more. Tunahitaji maombi yenu sana. Maombi yenu ni muhimu. Tunahitaji maombi yenu sana sana sana. Yeah. Cameraman, hebu kuna mtu anakaribia mtu huyu huko. Kuna huyo mwenye amevaa white. Mwenye amevaa white huyo. Guys, mtoto ni ule ametumeka pale wa yellow. Ule mwenye amevaa yellow, as you can see, kama mnaona mtoto, tumeweka mtoto pale amevaa yellow. Na naona huyu jamaa amekaribia. Kama ndio wao. Na tena kuna mwingine another side. Kuna mtu mwingine another side guys. Hebu tukaribie, tukaribie tu pole pole.
Shtua wale huko wakaribia.
Manu, Manu. Tukaribie tu pole pole. Nimekaribia kabisa, si ndio? Ficha kamera, ficha kamera. Ficha tu vizuri. Nimchukua. Yes, ni kwa wale watu. Eh?
Na mwenye alikuwa hapo juu ameenda wapi? Kuna mwenye alikuwa kwa hiyo boat juu.
Kuna nilikuwa ndani hata tamuingiza huko ndani. Na anaenda na yeye wapi?
Na anaenda na yeye wapi?
Guys, sijui tungoje tuone pale anaenda na yeye ama na anaangalia huko.
Ambia Manucho, ambia wale wasonge songe.
Manucho, ambia vijana wako wacheze na rada, ameenda na yeye.
Ambia vijana wako wacheze na rada.